Wangu, karibu tena. Nilikuwa nasema Mungu ni mwema ambaye ametupa kibali, ametufanya kwamba tuwe jinsi tulivyo, na kwa haki yake ya kwamba sisi tumepona tukainuliwa, na Mungu ametulinda usiku wote hadi wa leo tuwapumua, ni kwa sababu ya neema yake na nguvu zake. Hajatufanya wabaya, hajatufanya zaidi, bali amekuwa tu mlinzi wetu ambaye anaweza tupa uwezo. Nilikuwa naangalia kitabu cha leo kuamkia leo, maona ambao Mungu alinipa yalinitia nguvu sana, ili ya kwamba nipate kusema nawe mtazamaji wangu asubuhi ya leo. Mahali ulipo ni kwamba Yesu anakupenda, Yesu anakulinda, Yesu anakupa tumaini. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mahali ulipo, neema hii inatosha kwako kama mtoto wa Mungu kusimama imara na kumtukuza Bwana. Ningependa kusema hivi, hili ni taarifa tu kwako ya kwamba wakati mwingine unapopiga simu tunaweza kupata vizuri, ama tuwe tuko kwa mkutano. Kwa hivyo usione kwamba simu yako inakataliwa, lakini ni kwamba inategemea, kwa sababu kila wakati tuko kwa mkutano kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo naweza piga simu ukakuta kwamba hatujaipokea kwa wakati, tunasema sorry, lakini ni kwamba tunakuwa wakati mwingine tukiwa kwa mkutano. But mimi mwenyewe kuna watu nazidi kuongea nao, na wengine napiga simu zao, kama wale waliokuwa natuma misaada, napiga simu wengine wamezima, napiga simu wengine hawapatikani, hivyo tu. Wengine unakuta simu zao kumbe aliazima, mwingine akatumia. So ndio changamoto ambayo napitia wakati nawapigia na watafuta katika simu. Unaweza kuwa uko karibu na simu, wengine hata wakipata nimepiga hawapigi tena, kwa maana labda hawajui namba yangu, walikuwa wanatuma tu kwa till. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ukipata namba yote imekuja kwa simu yako 0714 27 26 09, inamaliza na 09. Si zote, lakini 0714 inamaliza na 09. Ujue ni ana biashara alikuwa anakutafuta. Ingine 0725 78 39 02. Kama mfano, si tunashikanga simu kama vile huyo anapiga hivi, tuwapenda kushika simu.
Call request. If you accept it,
Sasa wengi wanapiga na reverse call. Sasa hiyo pia ndio shida watakatifu. Yaani imagine watu wote Kenya wakinipigia reverse call, nitakuwa nimeweka credit ya hela ngapi ndio niongee nanyi nyinyi wote? Kwa hivyo mimi ni mwepesi kushika simu, lakini inategemea unashikaje, unapiga kwa njia ipi. Kwa hivyo reverse call ni shida kwangu kidogo, lakini ikiwa na credit huwa nakupigia. But inakuomba kwamba pia nabii anafaa kuheshimiwa, usimpigie reverse call. Hiyo ni kama kujaribu imani ya nabii. Hiyo ni kujaribu imani ya nabii, ya kwamba ni vizuri, si vizuri, si vizuri sana. Ni vizuri tu kupiga simu, ujipange unapiga simu. Yaani ukitaka kubarikiwa na nabii, ujipange unapiga simu. Na ujipange pia, nikimaliza kuongea na nabii nitatuma sadaka ya kunisimamia. Sadaka inaendanga na unabii. Sadaka huwa inaenda na kiunabii. Kwa hivyo wakati sadaka inaenda na unabii, ujue kwamba unamaanisha umeamini. Umeamini lile ambalo unataka kusema. Mara nyingi ukipata watu wakipiga na reverse call, wanakuanga na story, lakini ukiangalia ndani mwao hawako serious. Yaani ni kama wanahoji yule pastor, ni kama wanahoji. Then ukimwambia kuja Jumapili, anakuambia nitaona kama nitakuja, nitaona. You see, huyo mtu hayuko serious. Yaani nitaona kama nitakuja. Nitaona. Sasa unaona hapa kuna Angeline Wanjiru. Si Mungu akubariki Angeline Wanjiru Waithira, ambao unaona yani anaamini wakati nabii wa Mungu amesimama, lazima ndio nisikie neno hili, wacha ni support hii channel ndio at least hilo neno likujie. Wanjiru, amini Mungu. Catherine, samani Angeline, utavuna chenye unapanda. Na nakwambia for free, utavuna.
Utavuna tu. Maana nilikuwa naangalia, ndio maandiko ilikuwa niseme kitabu cha Isaya, Isaya mlango wa kwanza mstari wa 13. Anasema, acheni kuniletea sadaka zisizokuwa na maana. Uvumba wenu ni chukizo kwangu. Miandamo ya miezi, sabato na makusanyiko ibada. Siwezi kuvumilia makusanyiko yenu maovu. Maana yake ndiyo hii ya kwamba Mungu anasema acheni kuniletea sadaka zisizokuwa na maana. Na maanisha hivi, sadaka yako lazima iwe unaitoa kwa maana gani? Usitoe kwa sababu umezoea kutoa. Unahoji moyo wako ukijua ninapoitoa dhabihu langu ama sadaka yangu naitoa isimamie nini? Wakristo wengi wametoa sadaka kwa ajili ya madhabahu kwa sababu ya kutojua hiyo sadaka inaenda wapi. Wapendwa, ni vigumu sana. Kama ni mgonjwa, unatoa sadaka ya ugonjwa. Unaamini sadaka ya ugonjwa itaguza magonjwa yangu. Kama una kazi, unatoa sadaka za maana iliyo na maana yake, yani ya maana yenye inajua chenye inaenda kufanya. Sadaka inajua kutetea. Sadaka inajua kuongea mbele za Mungu. Nasema sadaka huongea. Sadaka inaongeanga mbele za Mungu. Sadaka inaweza kuongelesha vizuri sana Mungu na akakusikia. Kwa hivyo Mungu aliwachilia neno lake liwe ndio linaweza ongea kwa niaba. Na yote anayetubu pia toba inakuongelesha mbele za Mungu. Pia maombi yanakuongelesha mbele za Mungu. Pia kusifu kuna kuongelesha mbele za Mungu. Mambo hayo yote yakifanyika na utoe sadaka, vimekamilisha mbele za Bwana. Sadaka inakamilisha maombi ya mtu. Sadaka inakamilisha haki ya mtu. Sadaka zisizo za maana, yani kuna mtu anatoa kwa sababu tu anatoa tu kwa sababu anatoa. Sadaka haifanyiki hivyo. Sadaka ni hukumu. Sadaka ni hukumu kubwa sana. Sadaka ni hukumu. Mfano katika matanga, unasikia wakisema wanatoa sadaka ya matanga. Hiyo ni sadaka ya matanga. Hata mtu akichukua akikupa, utamwambia kwa nini unanipatia sadaka ya matanga? Kwa nini umenipea sadaka ya matanga? Maana matanga ni machozi. Matanga ni huzuni. Kwa hivyo namuuliza, kwa nini unanipa sadaka ya huzuni? Kwa nini unanipa sadaka ya machozi? Hata kama ataenda nayo hatafurahi, kwa sababu ni ya uchungu ya machozi. Ingawa haijajiandika kwa pesa, lakini ni sadaka ya machungu. Haya, nikichukua sadaka nikwambie nipelekee kanisani sadaka waniombee, mimi ni mgonjwa. Inaitwa sadaka ya ugonjwa. Hata ukiwa nayo ukakula, ndani mwako ulisikia mwenyewe. Utasema niliambiwa hii sadaka ni ya ugonjwa, kwa hivyo nakula ugonjwa. Nakula ugonjwa. Yaani hiyo ni mzigo mtu ametoa, ugonjwa ukaingia ndani mwa ile mzigo, yendi tekwe nyara kwa madhabahu. Sadaka ni laana. Sadaka ni kitupilio. Yaani sadaka ni kitupilio. Unapokuwa na shida na ukatoa sadaka, unaamini hiyo shida imeenda na hiyo sadaka. Nimeangalia vile watu walikuwa wanapata utakaso miaka ya kitambo ya kina Abraham na kina Enoch. Hao watu walikuwa wanaenda msituni na mbuzi. Wakifika karibu na msitu, mwenye aliyetenda dhambi wanaenda kutakasa. Anaguza juu ya ile mbuzi, anaongea mambo yote, alafu anapiga mkono yake kwa mbuzi. Wanafukuza mbuzi, maana sasa imeingia mashetani. Mbuzi inachanganyikiwa, inapotelea msituni, inaliwa na wanyama wa msituni. Wanasema hiyo dhambi amesamehewa, na anakuwa amesamehewa.
Kwa maana hiyo spirit zimeingia ndani mwa mbuzi. Mbuzi ameenda msituni, ameliwa na wanyama wa msituni. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba shida za huyu mtu zinakuanga zimeisha. Sadaka, watu wanaojua sadaka waguzangi sadaka. Sadaka once imetolewa inakuanga inaitwa kitupilio. Kwa hivyo ni vizuri samahani. Mwingine ananitumia labda hiyo message inamguza. Anasema mimi nimeisha, akili yangu imechoka. Pesa, akili yangu imechoka, pesa hata zilikuwa za matanga, zingine zilikuwa za chama ya band. Sa sijui nitafanya nini mimi. Mi maisha yangu sijui. Ni kulaaniwa jameni? Yes. Sasa we ulikula pesa ya matanga, umekula pesa ya chama ya band, sasa umelaaniwa, umelaaniwa. Yaani hii ni dalili mbaya. Hata we mwenyewe sikiza tu vile unatamka umekula pesa nini ya matanga. Yaani pesa ya mtu aliyekufa. Yaani pesa ya mtu amekufa, watu wamelia wakatoa ukakula, na huyo mtu ako pale amekufa. Kwa hivyo huyu mtu akilia akisema nilitoa pesa matanga, ujue nyumba yako inalaaniwa na ukakula na watoto wako wanalaaniwa, maisha yako imelaaniwa, kwa sababu ni pesa ya machozi, pesa ya kilio, pesa ya matanga. Kwa hivyo una kibarua chenye unafaa kufanyiwa. Haitoki hivyo rahisi. Haitoki hivyo rahisi. Na mwingine anasema mimi ni Joyce, uniombee kweli. Mimi ni Joyce, uniombee. Ilikuwa mwaka mmoja nilikuwa na mimba, I think so, naandika mimba, na nilikuwa treasurer wa kanisa, na nilipokuwa nimefungiwa nyumba nikachukua pesa ya kanisa nikasema zimepotea, nikalipa nyumba, nikanunua chakula. Nilipozaa mtoto haongei, anatiririkwa na mate. Nifanyaje nabii? Na sikuambia mtu. Sikuambia mtu yeyote, hata mume wangu hajui. Na mimi naona ni kama hiyo laana niliyofanya nikiwa na mimba. Nisaidie nabii. Sadaka. Unajua, wacha niwaambie ukweli. Sadaka watu wanaweza toa watu kama 10,000. Sadaka watu 9,999 wanaweza kuwa wametoa sadaka zenye unaweza iba. Yaani hawa wametoa sadaka tukiiba haiwezi kudhuru. Lakini yule mmoja ambaye anakamilisha inafika 10,000, kumbe ametoa sadaka ya uchungu iliyolaaniwa zikachanganywa. So unapochukua na iko ndani itakuletea balaa. Sadaka zote ni nzuri tu, lakini kuna sadaka ingine ya machungu, sadaka ingine ya uchungu. So kuna mtu ambaye anatoa sadaka zilizo na uchungu sana ndani mwake. Kwa hivyo wakati ambapo ametoa ile sadaka, unapoichukua ukila, Ndio sababu hata mimi naweza kuachia sadaka hapa, ukiipata uchukue, haina shida. Wewe ndio utavuna chenye umepanda, kwa sababu huyu mtu akitoa, kwani unafikiria ni mjinga? Huyu mtu akitoa sadaka arushe kwa madhabahu, wewe uchukue. Huyu mtu kwani wewe unajua kilichokuwa ndani mwake, uchungu gani ndiye akatoa? Hati iwe 1000, hati iwe 10,000, hati iwe ngapi, unapoichukua inaweza kuletea mdudu, maana hujui huyu. Ndio unaweza kuwa umechukua mara nyingi, lakini siku moja utapata ingine si nzuri, yenye inaweza sababisha labda huyu mtu ametoa kwao nyumbani, wanazika watu kila mwaka kila mwaka, na kwenu mnatoa amani, alafu wewe unaenda kuchukua kisiri. Kama unajua ikipita mikononi mwa nabii ama pasta, zinapoombewa, wakati pasta akiitamkia inakuanga imetakaswa. So wakati unaenda unachukua unaenda kisiri, umebeba majeneza, umebeba makaburi za hiyo familia, kwa watapona, kwenu itaanza. Maana hiyo ni spirit. Anatafuta mahali. Hata Yesu alipoombea mtu Mgeresi, ilikuwa vigumu sana kujua hilo pepo litaenda wapi. Ilikuwa vigumu sana, ilikuwa vigumu kujua hilo pepo litaelekea wapi. Ndiposa akawaambia, pepo likamwambia, tunakusihi wacha tuingie wale nguruwe, tukae huko. Kwa hivyo sadaka huwa inabeba hizo demons. Sadaka ni ya maana sana. Attacks zinakujanga baadaye. Those attacks zinajua. Ukisikia kitabu cha Marko 5, Yesu alipokuwa anaenda katika nchi ya Ugeresi, wanafunzi walikuwa washatangulia, wakatoa lile pepo la mtu Mgeresi, likarudi likakaa ndani mwake, hali yake ikawa mbaya kuliko ya kwanza. Ndiposa walimwambia Yesu, tulienda tukaliombea, lakini hali yake si nzuri. Yesu akawaambia, tuende na nyinyi. Walipoenda na Yesu, ilo pepo liliona Yesu likatoka. Sikiza vile lilimuuliza. Halikuuliza hivyo wale wanafunzi wa Yesu, kwa maana lilijua litarudi. Lakini lilimuuliza Yesu, tupe ruhusa tuingie nguruwe, kwa maana wewe ndiye umekuja kutuweza. Unapotoa sadaka, kuna kitu unakituma na sadaka. Yaani unaachilia, nipe ruhusa nitoe hii sadaka na shida zangu zikamilikia kwa madhabahu. Then watu wa kale ulikuwa unaweza sema, nitafanyaje sadaka yangu ifike kwa madhabahu? Teknolojia ikakuja, wakaleta mtandao, unaweza tuma na simu. Yaani Kumbukumbu la Torati linasema haitakuwa kama wakati wa Ibrahimu, ya kwamba ni nani atatuendea atupelekea sadaka. Ni wewe mwenyewe unaitoa kupitia njia ya simu, na unatuma unasema, nataka hii sadaka iponye familia yangu, nataka hii sadaka initafutie kazi, nataka hii sadaka inisaidie hivi. Saizi kunayo kazi, kama nataka kuapply kazi ya kuwa manager kwa restaurant fulani, kama uko na qualifications zote ambazo zinatakana, ninasema utanitumia message, uniambie nabii, nitakutumia hiyo link, uapply uende ukuwe manager, ikusaidia wewe na familia yako na watoto wako. Mimi hata nashindwa siku hizi, tangu nipate neema ya kuwa mchungaji, nasikia kazi usiku na mchana, kazi nyingi tu za wamama, za watu kuwa manager, Nasikia tu kazi ni nyingi zenye nasikia, lakini watenda kazi ndio hakuna. Kama hii yenye nauliza, nimeuliza watu wawili hawana. Sasa na wakati nilikuwa natafuta kazi, hata hiyo sikuwa nasikia. Kazi zenye nasikia saa hii hata sikuwa nazisikia. Kumbe ukisongelea Mungu anaweza kufanyia chochote ambacho hukuwa unaona. Sasa mimi ndio nilikuwa natafuta kazi, na mimi ndio napata kazi nzuri sana, lakini sasa unakuta watu ambao mostly unauliza hawezi fikia zile ambazo vile wanataka, lakini zile ambazo ndogo ama zenye zipo za rahisi kulingana na vile mtu alivyo na vile mtu mwenyewe anataka zinasikikanga tu. Kwa hivyo kama unaye mtu Millicent Asanye, Mungu akubariki sana Millicent, na kutende mema na kuinue katika imani, na hiyo sadaka iongee kwa nyumba yako. Sasa kama unaye mtu ndugu yako, kuna kitu Mungu anataka tufanye. Wakati Yesu aliitwa kule Kana, aliitwa hakujua anaenda kwa ajili ya nini, kubadilisha maji yakuwe divai. Alipofika aliwasaidia, maana walilemewa. Maji yenye Yesu alibadilisha akawa divai haikuisha. Yaani kila ambacho umeita mtu wa Mungu akakutendea itakuwa baraka sana. Itakuwa baraka ya kitu. Umeona tu shamba. Mtu aliye na point moja amekushinda uliye na eka 10, kwa sababu ulinunua tu blindly. Hata hilo shamba watoto wako wanaweza kuwa wajukuu, hata isiwasaidie, maana ulinunua katika macho ya upofu. Kama ukiwa na pesa unataka kununua shamba, njoo tukaa hapa na wewe nikuelezee vile utanunua shamba. Nikuelezee na vile unavyotaka kununua shamba, lazima uwe muwazi. Shamba limelaaniwa, jua hivyo. Unaweza nunua mchanga ukawa mchanga wa kuzika mauti, wanasema mchanga kali. Ukuta umenunua, ukimaliza kujenga bwana yake amekufa, unazika hapo, ama we mwenyewe ama mtoto wako. So unaanza na mchanga kali. Mchanga utu si wa kukimbilia kununua. Mchanga si wa kukimbilia pasipo kuongozwa na Roho. Na ukitaka ununue shamba na likusaidie, enda kwa madhabahu. Watu wakipata pesa kununua shamba wanapenda kumdharau Mungu. Una shilingi milioni 1 ama 800, unataka kwenda kununua shamba. Shamba lenye unaenda kununua wanakuzia shilingi 700,000 ama 600. Kwa nini uende kwa madhabahu umtolee Mungu 1000? Yaani haujaamini Mungu, unajipendekeza kwa Mungu. Mungu unataka kufanyia mambo makubwa na unamfanyia mambo madogo. 1000 haiwezi kemea vifo na umaskini wa shamba. Kwa hivyo lazima ujue ya kwamba Mungu anasema unapofanya lolote ujiaminie, ujiaminie mno. Kwa hivyo ukiwa tayari utawasiliana nasi, tutakusaidia. Tuna ujuzi na tunajua na tunaweza fanya na tuna nguvu za kufanya, maana ni Mungu atutiae nguvu. Nikija upande wa Isaya mlango wa 5 inasema, nitaimba wimbo kwa ajili ya mmoja nimpendaye kuhusu shamba lake la mizabibu. Nitaimba wimbo kwa ajili ya mmoja nimpendaye kuhusu shamba lake la mizabibu.
Mpendwa wangu alikuwa na shamba la mizabibu kwenye kilima chenye rutuba. Maandiko yanasema nitaimba wimbo kwa sababu ya hao watu walio na shamba la mizabibu. Yaani mzabibu, shamba la mzabibu, unamchukua, unaimbia mwenye upendaye wimbo kwa sababu ya mazuri anayokutendea. Hapa Mungu anasema tutaimba wimbo kwa mmoja wetu ambaye anapenda sana kujitoa. Anatoa mizabibu katika shamba lake la rutuba, mizabibu zinazoponya nchi ama taifa. Tutamwimbia nyimbo nzuri kwa sababu ni mpendwa wetu. Mpendwa ni mtu ambaye amejitolea ya kwamba anaweza kusaidia wakati wa shida na wakati wa raha. Kwa hivyo mtazamaji wangu, bila kupoteza muda, nashukuru. Nilisema kwamba niseme nawe neno hili. Yeyote ambaye amelisikia neno hili kuhusu sadaka, usimame na sadaka zako. Penda Mungu kwa imani yako, penda Mungu kwa moyo wako, penda Mungu kwa akili zako, penda Mungu kwa maombi yako, penda Mungu kwa kanisa unalohudumu. Mungu aliye mwema atakutenda mema, atakubarikisha na atakuongoza. Kwa hivyo ningependa niombe pamoja nawe, alafu nipigie simu watu wawili watatu ambao ningependa kwamba wakae katika tumaini la imani, ambao wamesimama na kazi hii. Monorini na Monica nitawapigia wote ambao pia watakuwa wamesimama na kazi hii. Yesu awabariki, awatende mema tunapoomba. Baba, kwa jina la Yesu, naweka msikilizaji wangu, mtazamaji mbele zako. Saa imefika Bwana, wabarikiwe, wainuliwe kwa sababu wamelisikiliza neno hili. Wabariki wanapoondoka, wabariki wanapoingia, wape nguvu na uwezo wa ajabu katika jina la Yesu, nami nitakuomba, amen.